Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Wewe ni wa kwanza kukuletea updates zote ambazo zinapatikana hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Mimi ni Chiwaga, hii ni Back to the History, na leo tunaangazia historia ya rais wa kwanza hayati baba wa taifa wa nchi ya Zimbabwe Robert Mugabe. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata update na stori zote ambazo zinapatikana kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Robert Mugabe alizaliwa tarehe 21 mwezi Februari mwaka wa 1922 katika kijiji kilichokuwa karibu na mji mkuu wa sasa Harare, wakati huo ukijulikana kama Salisbury. Alisomea taaluma ya walimu na anaaminika kuwa na jumla ya shahada 7 kutoka vyuo vikuu. Mwanasiasa huyo alipata umaarufu mkubwa kwa mara ya kwanza pale alipoongoza vita vya msituni dhidi ya wakoloni walioitawala Zimbabwe, wakati huo ikijulikana kama Rhodesia. Aliachiliwa kutoka jela mnamo mwaka wa 1974 na kuingia kwenye siasa za kushinikiza Waingereza kusitisha utawala wake kwa Rhodesia. Baadaye Mugabe alitorokea nchi jirani Msumbiji na kurudi Rhodesia mnamo mwaka wa 1979. Baada ya Zimbabwe kupata uhuru wake mwaka wa 1980, Mugabe alichukua nafasi ya waziri mkuu na kuendelea kuongoza chini ya chama tawala cha ZANU-PF. Katika miaka ya mwanzo wa uongozi wake, Mugabe alisifika kwa upanuzi wa miundombinu misingi na huduma za kijamii zikiwemo hospitali na shule za nchi hiyo. Hali kadhalika alishutumiwa kwamba aliwanyanyasa wapinzani wake wakiongozwa na kiongozi wa upinzani wa wakati huo Joshua Nkomo. Tume ya Kanisa Katoliki kuhusu haki na amani ilitoa ripoti iliyodai kwamba zaidi ya watu 20,000 walipoteza maisha yao chini ya utawala wa Mugabe. Mugabe alichukua wadhifa wa urais mnamo mwaka wa 1987 baada ya nafasi ya waziri mkuu kuondolewa rasmi. Tangu wakati huo ameshinda uchaguzi mara nyingi licha ya kutajwa na wapinzani wake na waangalizi mbalimbali kama uliojawa na udanganyifu na usiokuwa na haki na ukweli. Mke wake wa kwanza Sally Hayfron, mzao wa Ghana, alifariki mnamo mwaka 1992 kutokana na ugonjwa wa figo. Mugabe alimwoa mke wa sasa Grace Mugabe mnamo mwaka wa 1996. Wakosoaji wa rais huyo wametaja hatua yake ya mageuzi juu ya umiliki wa ardhi kama moja ya masuala muhimu yaliyochangia hali ya kuzorota kwa uchumi wa nchi hiyo. Aidha, mwanasiasa huyo mkongwe amekosolewa kwa kile wapinzani wake wamekiita kukatalia madaraka, kuwanyanyasa wapinzani wake wa kisiasa, kumfuta kazi makamu wake na kuunga mkono azma ya mkewe ya kutaka kuwa rais wa Zimbabwe. Rais Robert Mugabe ametawala Zimbabwe tangu taifa hilo kujinyakulia uhuru wake mwaka 1980. Anaondoka madarakani akiwa kiongozi mzee kuliko mwingine yeyote duniani. Kuna vitu vingi ambavyo ameacha simba huyo wa Afrika ambaye aliweza kuunguruma kwa kudai uhuru na kuleta uzalendo kwa nchi za Afrika. Tutakukumbuka kwa yote ambayo uliotuachia Afrika ni yako, na sisi tutayaenzi yale uliotuachia. Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu, amin. Ila tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata update na stori zote ambazo zinatokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.